Leo moja kwa moja kupitia Instagram kuna jambo ambalo tumegundua, na sidhani kama Zuchu atarudi tena Instagram wiki hili au mwezi huu kutokana na hili jambo ambalo limemkuta Zuchu. Unajua mara nyingi sana Zuchu amekuwa akikutana na comments mbalimbali ambazo watu wengi wanamponda, lakini pia at the same time kuna baadhi ya watu ambao wanamsifia sana Zuchu kwamba anajua na vitu kama hivyo, lakini kwa kitu ambacho kimemkuta Zuchu siku ya leo moja kwa moja, pengine itakuwa ni mwisho wa Zuchu kuposti picha zake kupitia Instagram, na msanii Diamond Platnumz akiona hili jambo lazima aweze kumwonea Zuchu huruma. Unajua Zuchu ni mtu ambaye hajui kurusha maneno na ni tofauti kabisa na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Kwa mfano kipindi kile Zari ulikuwa ukimwambia jambo lolote kuhusiana na muonekano wake na vitu kama hivyo, Zari moja kwa moja alikuwa anakulima hapo hapo na neno na anakujibu vibaya hapo hapo. Hilo ndio jambo ambalo Zari alisifika sana kipindi hiko cha 2016 pale 17. Lakini pia Hamisa naye zamani alikuwa anajitahidi sana, alikuwa ni mtu ambaye anarusha sana maneno, ukimwambia hivi basi Hamisa hapo hapo na yeye atakulamba neno. Lakini kwa bahati mbaya sana Zuchu ni mkimya sana. Ukiona Zuchu amekujibu basi utakuwa umemuuzi kweli kweli. Na leo hii kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya moja kwa moja, watu wanasema Zuchu imekuwaje, mbona si kawaida. Kuna picha nzuri kabisa ambazo Zuchu ameziposti siku ya jana hapa, na hizi picha kwa upande wangu ni nzuri, lakini kwa namna ambavyo watu wa Instagram wamezipokea hizi picha, kwanza kabisa wanasema aliyemfanyia makeup hii Zuchu itabidi akamatwe na apelekwe Segerea akafungwe kabisa kwa sababu ya namna ambavyo amemweka Zuchu. Unajua Zuchu ni mtu ambaye anapendeza sana kuwa natural, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu ili aweze kukaa muda mrefu na Diamond Platnumz, ili aweze kumfurahisha sana Diamond Platnumz, itabidi mara nyingi aweze kuwa natural na asipake makeup yoyote, kwa sababu akipaka makeup ndipo ambapo anaharibu kabisa. Sasa leo hii Zuchu ameonekana na hizi picha, na ukitazama kwa makini kabisa ile makeup ni kama haijamkaa vizuri kabisa Zuchu. Lakini pia ukiachana na hiyo makeup, hapa chini kuna comments nyingine ambazo watu wanasema Zuchu kimuonekano tu hajakaa vizuri jamani. Ukimtazama vizuri, ukizoom picha zake kwa ukaribu kabisa, tusidanganyane, Zuchu hajakaa vizuri kimuonekano. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ambayo yamepatikana moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wengi hawajafurahishwa na muonekano huu wa Zuchu, lakini pia kuna huyu anasema Zuchu ukiachana na kutokuwa na muonekano mzuri, lakini pia Zuchu hata siku moja hajawahi kujipangilia vizuri katika swala zima la mavazi. Hilo ndio jambo ambalo watu wanasema kwamba Zuchu hajui kuvaa vizuri, lakini pia Zuchu hana muonekano mzuri. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Lakini unajua na swala zima la kuvaa sidhani kama ni kweli. Unajua sasa hivi watu wengi ambao tunakutana nao mtaani na wadada zetu, masista dua hapa na pale, wanakuwa inspired na namna ambavyo Zuchu anavaa. Hilo ndio jambo ambalo sasa hivi nimeli experience huko mtaani. Asilimia kubwa ya watu wengi wakivaa basi wanaiga kile kitu ambacho Zuchu anaivaa. Ujue kabisa kwamba Zuchu ana influence kubwa kwenye upande wa mavazi kwa wadada mbalimbali. Lakini sasa hivi nashangaa huko Instagram wanasema Zuchu hajui kabisa kuvaa, lakini mtaani huku warembo wanaitwa Zuchu kwa sababu ya kupendeza na vitu kama hivyo. Hii ni wazi kabisa kwamba Zuchu ana influence kubwa sana kwenye swala zima la mavazi kwa wanawake, haswa wa miaka 18 hivi hadi miaka 26 hivi 28. Sasa leo hii watu wanasema Zuchu hajui kuvaa na vitu kama hivyo, basi tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia comment kuhusiana na muonekano huu wa Zuchu ambao ametuonesha hapa. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.